Tumewaita leo hii hapa kwa ajili ya kuzungumza nanyi kuhusiana na matembezi ya hisani ambayo yameandaliwa jijini Dodoma. Na katika matembezi haya ya hisani, lengo kuu likiwa ni kuhamasisha jamii katika kuchangia bidhaa za hedhi kwa watoto wa kike wenye uhitaji. Matembezi haya yatafanyika tarehe 19 jijini Dodoma, na mgeni rasmi katika matembezi haya ni Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson. Kama tulivyosema hapo awali, lengo kuu ni kuhamasisha jamii kuweza kumsaidia mtoto wa kike ambaye anashindwa kuhudhuria masomo kutokana na ukosefu wa bidhaa sahihi za hedhi salama. Tunajua changamoto ni kubwa, labda kwa hapa mjini hatuwezi kuona, lakini ukifika huko vijijini changamoto ni kubwa sana. Watoto wetu, wadogo zetu bado wanatumia bidhaa ambazo sio sahihi, kwanza kwa afya yao, lakini pia kuwasababishia kuwa na uhuru wa kutosha wapo shuleni, hivyo kuwafanya washindwe kufaulu vizuri, na mwisho wa siku wengi wao wamekuwa wakiacha shule. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa nini tusishirikiane na serikali pamoja na Watanzania wenzetu katika kumsaidia mtoto huyu wa kike ili aweze kutimiza lengo lake. Kama tunavyojua kwamba hedhi isitukatishe au isiwakatishe wadogo zetu kufikia malengo yao. Hivyo basi tunatia rai kwenu Watanzania wenzetu, tukiungana mkono na mama yetu Samia Suluhu kwenye kusupport elimu ya mtoto wa kike. Na moja ya changamoto za mtoto wa kike anazozipitia kwenye masuala ya shule ni huo ukosefu wa hizo bidhaa. Kwa hiyo tutafanya matembezi Dodoma, tunaomba mjitokeze kwa wingi, lakini pia kujitokeza kuweza kuchangia kwa kununua matisheti yametengenezwa, na huyu mtoto ataweza kusaidiwa kwa kupewa bag kama hii, ambayo hii bag huku ndani ina vitu vingi ambavyo vinaweza kumsaidia. Tunaona kwamba watoto hawa saa nyingine anashindwa kuhudhuria shule pia kwa sababu ya kukosekana na kuwa na nguo ya ndani, hana pedi. Kwa hiyo tumekusanya bidhaa zote za hedhi salama na tumeziweka ndani ya hii bag ambayo itaweza kumsaidia mtoto wa kike kukaa shuleni kwa miaka 5. Kwa hiyo tunaomba mshirikiane nasi katika kufanikisha kampeni hii.